Mpango wa hila uliofanyika kinyume na maisha yako lazima uachie njia. Iwe ni mishale ya magonjwa, mwezi huu mwisho. Iwe ni roho ya kukataliwa, mwezi huu mwisho. Iwe ni laana unatumikishwa, mwezi huu mwisho. Iwe ni ile roho ya kuanza jambo na kuishia njiani, mwezi huu mwisho. Kuna watu wanaanza biashara hawafiki mwisho. Kuna watu wanaingia kwenye mahusiano ya ndoa hawafiki mwisho. Na kutamkia mwana wa Mungu leo unanisikiliza katika redio ya Dream FM 91.3, kila kitu ambacho kimesimama kama ukuta kwenye maisha yako mwezi wa 12 mwisho. Sikiliza msikilizaji, ukisoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 21 ukianza mstari ule wa kwanza, anasema kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Kumbuka tunaelekea kwenda kuona mwaka mpya. Sasa unapokwenda kuanza mwaka mpya, haya yaliyokutesa mwaka huu yabaki huku. Unapoingia mwaka mpya usiingie na magonjwa. Unapoingia mwaka mpya usiingie na mateso kwenye eneo la ndoa, usiingie na mateso kwenye eneo la uchumi, uingie ukiwa mshindi na unamtukuza Mungu. Kwa hiyo ndugu msikilizaji wa redio ya Adonai, nikwambie tu kabisa kwamba muda huu nikupe nafasi kabisa uendelee kuandika message. Unataka Mungu akufanyie nini? Kama ni kwenye eneo la afya, unataka Mungu afanye nini kwenye maisha yako? Uwe umechoka kabisa kwamba nimetumikishwa na shetani kwenye eneo la madeni, nimetumikishwa na shetani kwenye eneo la uzao wa tumbo, mimi kila nikishika ujauzito unatoka. Ninakutaka ujue kabisa kwamba wakati wako wa kufunguliwa umefika. Saa ya wokovu ni sasa. Andika message, unataka Mungu akufanyie nini? Namba yangu ya simu ni 0744 30 45 05. Nirudie, ni 0744 30 45 05. Andika message ndugu msikilizaji, unataka Mungu akufanyie nini? Lakini jambo hili ndugu msikilizaji linakuja kwako usiku wa leo kutoka kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 1 na ule mstari wa 6. Neno Mungu linasema mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Maana yake nini? Kuna eneo umekaa kwa muda mrefu linakunyima amani, linakunyima usingizi, inatosha. Umekaa katika hali ya kukataliwa kwa muda mrefu, inatosha. Ndugu wamekutenga, marafiki wamekutenga, wamekukimbia, inatosha. Ile hali ya kukosa fedha, umedharaulika, inatosha. Manake jiandae kuona muujiza wako, jiandae kuona muujiza wako. Usikubali kuanza mwaka mpya wa 2024 na madeni yamekuandama. Usikubali kuanza mwaka mpya wa 2024 na magonjwa yamekuandama. Tunakutamkia kwa ujasiri kabisa, mtumishi wa Mungu, nimepewa neema kubwa nikwambie kwamba mwisho wa magonjwa umefika kwenye maisha yako, mwisho wa utumwa umefika kwenye maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Ndugu msikilizaji, niseme tu kwamba kuna mtu mmoja nilikuwa nafanyia huduma ndani ya wiki iliyopita. Mtoto wake alikuwa na shida, amechanganyikiwa, amekuwa kichaa. Mtoto mdogo, imagine, wa miaka 4 amekuwa kichaa, anatamka ovyo ovyo, mbanio wangu, oh, kijiko, anatamka vitu vya ajabu ajabu, anaongea ovyo ovyo. Nikaweka mkono nikamwambia Mungu, natangaza kufungua kwa kijana huyu, mtoto huyu afunguliwe kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Ndani ya dakika chache mtoto akafunguliwa na wazazi wakabaki wanamshangaa Mungu na kumtukuza Mungu. Nikwambie ndugu msikilizaji, Mungu anaweza. Hakuna jambo gumu lisilowezekana kwa Mungu. Mungu anaweza. Jiandae tu msikilizaji wangu, andika message. Wewe unataka Mungu afanye nini kwenye maisha yako jioni ya leo? Na nitakapotoka studio hapa, ninachukua muda wako sasa wa kwanza kukuombea mmoja mmoja kwa njia ya simu. Neema hii nimepewa kubwa. Kila nitakayemwombea kwa njia ya simu anafunguliwa. Kila nitakayemwombea kwa njia ya simu anafunguliwa. Yamkini jioni hii nazungumza na wewe mama ambaye umekata tamaa kwenye eneo la ndoa, amani hakuna. Sikiliza nikwambie, wakati wa amani ya ndoa yako umefika. Wakati wa ushindi umefika. Wakati wa kibali umefika. Yamkini umekataliwa, umetafuta kazi kwa muda mrefu umekosa. Ninakuambia andika namba yangu ya simu, andika message sasa. Unataka Mungu akufanyie nini? 0744 30 45 05. Ninarudia tena 0744 30 45 05. Endelea kuandika message, unataka Mungu akufanyie nini? Lakini nisome neno la Mungu katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 3 na ule mstari wa 2. Neno la Mungu linasema uwe mwenye kukesha ukayaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa. Maana yake nini? Kuna mengine yamekufa kwenye maisha yako, kuna mengine yamebaki, lakini Mungu anasema uwe mwenye kukesha ili uimarishe yaliyosalia yanayotaka kufa. Maana yake leo hii, ndugu msikilizaji, nikutamkie tu ya kwamba haijalishi afya yako ilikuwa katika hali ya kufa, ninakutamkia mwezi wa 12 kila kitu kilichokuwa kimepotea kinakaa kwenye nafasi yako. Afya iliyokuwa katika hali ya kufa inapokea uzima tena. Uchumi uliokuwa katika hali ya kufa unapata uzima tena katika jina la Yesu Kristo. Ndugu msikilizaji, yamkini umelala kitandani.
Kwa muda mrefu umeteseka na uvimbe wa tumbo, ninakuhakikishia uvimbe sio mpango wa Mungu. Jioni ya leo andika message, wewe sema unataka Mungu akufanyie nini, naye Mungu aliye mwaminifu anakwenda kufanya. Unajua ndugu msikilizaji, kuna kitu ninaumia sana kuona wakina mama wanapita katika hali ya uzao wa tumbo wa mateso, kwamba mwanamke akifika wakati wa kujifungua anaambiwa operation. Operation sio mpango wa Mungu. Lazima tufute visu kwenye matumbo ya kina mama. We mama ambaye unajiandaa kwa ratiba ya kujifungua, ninakutamkia sasa, andika message, unataka Mungu afanye nini kwenye uzao wa tumbo lako. Ninakataa roho ya operation, naikataa kwa jina la Yesu. Nataka Mungu aruhusu mkono wake wa baraka juu yako unayenisikiliza katika redio ya Dream FM 91.3. Mungu aguse uzao wa tumbo lako mama yangu. Mungu aguse uzao wa tumbo lako dada yangu. Katika maisha yako muone Mungu ili umtukuze, maana Mungu anasema ninawapenda wale wanaonipenda, nao wanaonitafuta kwa bidii wataniona, katika jina la Yesu Kristo. Wakati mwingine ndugu msikilizaji, yamkini umeota ndoto za ajabu, umekaa kimya hujui zipeleke wapi. Ninakwambia andika message, nini ambacho kinakutesa kwenye maisha yako? Kuna mtu ameota ndoto anashiriki tendo la ndoa kwenye ndoto. Baada ya hapo manake nini? Manake mapepo yanaacha sumu kwenye mwili wake. Mwingine anaota ndoto anakula vyakula katika ndoto. Nini kinatokea pale? Kile chakula amekula kwenye ndoto kinabakia sumu kwenye mwili wake. Shida inaendelea kutokea kwa sababu itafika sehemu mara naambiwa na uvimbe tumboni. Uvimbe umetoka wapi? Ni kile chakula ambacho ulikula katika njia ya ndoto kiliachilia sumu kwenye mwili wako. Kwa hiyo ninakutaka ndugu msikilizaji wa Radio Dream FM, muda ni wa kwako sasa. Endelea kuandika message, unataka Mungu akufanyie nini? Wewe sema tu Mungu akufanyie nini. Namba yangu ya simu nirudie tena ni 0744 30 45 05. Ninarudia ni 0744 30 45 05. Mama mmoja akanipigia simu, mtumishi wa Mungu, nina uvimbe, nimelazwa hapa hospitali ya Meta, lakini nina uvimbe, wananiambia natakiwa nifanyie operation. Nikamwambia weka mkono wako kwenye tumbo. Nikamwambia Mungu achilia uzima, ninakataa uvimbe katika jina la Yesu. Haikupita muda akanipigia simu, mtumishi wa Mungu, amenipima madaktari, wananiambia eti mbona ni kama uvimbe hauonekani, wanasema wasubiri kwanza wasinifanyie operation. Nikamwambia hakutakuwa na operation kwenye tumbo lako katika jina la Yesu. Mama yule akapokea uzima na akaruhusiwa hospitali akiwa amepona kabisa na afya yake imerejea kama zamani. Nikwambie tu ndugu msikilizaji, niko hapa ili kumleta Mungu kwenye maisha yako. Niko hapa ili kulielezea jina la Yesu kwamba lina nguvu, linaokoa. Siko hapa kupiga stori, nimekuja kwa ajili ya mji wako ili usiangamie. Mimi ndiye Yona kwenye maisha yako. Haja ya moyo wangu ni kuona watu wanafunguliwa. Haja ya moyo wangu ni kuona watu wanapata heshima kwenye maisha yao. Siku moja nikaonyeshwa ninawatua watu mizigo, ninawatua watu mizigo. Maana yake nimeitwa nikutue mzigo, mwana wa Mungu. Kuna mzigo umekutesa, umekulemea, mzigo wa magonjwa, haujui utautua wapi. Mungu ameniagiza nikutue huo mzigo. Kuna mzigo wa kukataliwa, ukianza jambo hufanikiwi. Mungu amenituma nikutue huo mzigo katika jina la Yesu Kristo. Yamkini ni kwenye ndoa, mambo hayaendi, lakini Mungu ameniagiza nikutue huo mzigo ambao umekutesa kwa muda mrefu. Nikuulize ndugu msikilizaji, unajisikiaje? Umri unaenda, unaishi, mambo hayaendi, kila unachokifanya hakifanikiwi, unajisikiaje? Unataka kusema Mungu amekuacha? Hapana, Mungu hajakuacha. Mungu anakuwazia mema. Ni wakati wako sasa kuandika message. Endelea kuandika message ndugu msikilizaji. Wewe sema unataka Mungu akufanyie nini. Sikiliza, anayevaa kiatu anajua kinambana wapi. Mwingine atasema kimekupendeza, lakini wewe unajua maumivu yako yako sehemu gani. Wewe unayejua maumivu yako, andika message, unataka Mungu akufanyie nini. Ndugu msikilizaji, hebu tusome neno la Mungu katika kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana ule mstari wa kwanza. Kuna maagizo hapa, alikuwa anaagiziwa mpenzi Gayo. Neno la Mungu linasema hivi: mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kumbe ni mpango wa Mungu, ndugu msikilizaji, ufanikiwe kwenye eneo la uchumi, ni mpango wa Mungu. Habari ya afya, Mungu anataka ufanikiwe. Yaani huo ndio mpango wa Mungu. Kwa hiyo ukiona unaishi maisha ya huzuni, sio mpango wa Mungu. Unaishi maisha ya kukataliwa, sio mpango wa Mungu. Mungu anakuwazia mema, ndugu msikilizaji. Mungu anataka amani ndoa yako ichanue, kwenye biashara mambo yaende. Una mtaji mama, watu umekaa nyumbani muda mrefu unatafuta mtaji. Mungu anataka uwe na mtaji ufanye biashara, maana Mungu anasema nitabariki kazi za mikono. Maanake Mungu mwezi wa 12 akufungulie njia, wewe ambaye una biashara uwe na biashara ya kufanya. Mwanafunzi unahitaji ufanikiwe katika masomo yako. Roho ya kuishia njiani na ikataa katika jina la Yesu Kristo. Wewe andika message, ndugu msikilizaji wangu, unataka Mungu akufanyie nini? Unataka Mungu afanye nini kwenye maisha yako? Saa ni ya kwako sasa. Huu mwezi wa 12 Mungu amesema Nami ndio mwisho wa magonjwa, mwisho wa mahangaiko, mwisho wa misukosuko, mashambulizi ya kichawi mwisho, mikakati ya kipepo mwisho kwenye maisha yako. Wewe amini tu, mkono wa Mungu upo kukutendea mambo makubwa katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Yuko mama mmoja alinihuzunisha sana. Wakati wa ujauzito wake alipokuwa anakaribia kujifungua, akawa ameingia kwenye ile wodi ya kujifungua. Yule mama akiwa amelala kwenye ile wodi usiku, akaona kwenye maono ya usiku ndoto, akaota wanamnyofoa mtoto tumboni mwake, akashtuka, akapiga kelele mpaka madaktari wakasogea, nini? Wameniibia mtoto, wameniibia mtoto. Kuangalia, wewe mbona bado mjamzito, shida nini? Yule mama akawa na maumivu kwenye tumbo. Mwisho wa siku akajifungua mtoto, mtoto akawa kama na utindio wa ubongo, mtoto akawa haeleweki, haeleweki. Lakini tulipoendelea kumsihi Mungu, Mungu akaanza kubadilisha afya ya yule mtoto, akaanza kubadilisha maisha ya yule mtoto. Sikiza nikwambie ndugu msikilizaji, Mungu hajawahi kushindwa, hajawahi kushindwa. Nikuhakikishie, lile jambo ambalo kwenye ufahamu wako unaona ni gumu, kwa Mungu sio gumu, kwa Mungu linawezekana. Ninaomba nikupe tu namba yangu ya simu nikutajie tena ndugu msikilizaji wangu, maana ninakupenda sana, sitaki uchelewe. Mwezi wa 12 ni mwezi wako wa ushuhuda. Neno namba yangu ya simu ni 0744 30 45 05. Narudia 0744 30 45 05. Ninamshukuru Mungu amenipa neema kubwa sana. Nimekuwa ninaombea watu kwa njia ya simu kutoka mikoa mbalimbali, ninawaombea na wanafunguliwa. Na wewe uwe wa kwanza. Ninapotoka studio hapa nitaendelea kuomba kwa njia ya simu na watu wanamuona Mungu, wanamtukuza Mungu. Huu ni wakati wako ndugu msikilizaji, usikubali ukapitwa kwa sababu Mungu anakuwazia mema. Unajua, ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 na ule mstari wa kwanza tu kuendelea pale, unasikia kuna habari ya Mungu anakuambia pale kwamba utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa na uzao wa tumbo lako. Sasa hapa ni pa kupangalia kwa umakini sana, mpaka anakuambia utabarikiwa mjini, manake maisha yako ya mjini Mungu aliagiza yawe baraka. Unaona point hiyo? Lakini maisha yako ya mashambani Mungu ameagiza yawe baraka, eh? Na uzao wa tumbo Mungu ameagiza uwe baraka. Sasa kwa nini unalia ndugu yangu? Unatoa machozi kwenye uzao wa tumbo, unateswa, mashetani wanakutesa, wachawi wanakusumbua. Ninakutamkia jioni ya leo, Mungu akukumbuke mwana wa Mungu, upate kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Anasema nitakubariki uzao wako, nitabariki mashambani. Kuna wengine nashangaa, anafuga kuku, yule kuku anataga mayai 12, anakuja anatotoa mayai mawili. Haya, wale vifaranga mara kengine kanasinzia malale. Huo sio mpango wa Mungu. Mungu akisema nitakubariki, anakubariki kweli kweli. Mungu haigizi, Mungu anafanya kwa sababu ni mwaminifu. Sikiliza, mimi ndiye Yona ambaye nimeagizwa kwenye maisha yako jioni ya leo, usiku wa leo. Mungu anataka ufunguliwe kwenye eneo la ndoa, amani kwenye ndoa, eneo lako la uchumi Mungu anataka ufunguliwe. Umekaa na magonjwa kwa muda mrefu sasa, basi inatosha. Umekaa kwenye hali ya kukataliwa, inatosha. Sikiliza, imefika sehemu mabinti wanaishia kudanganywa tu. Anatamani kukaa kwenye ndoa, lakini anajikuta muda mrefu anakaa hayupo kwenye ndoa. Kwa nini? Kwa sababu iko roho ya kuanza jambo na kuishia njiani imewatesa watu kwa muda mrefu sana. Kila akijaribu anaona mambo hayaendi, kila akijaribu anaona mambo hayaendi. Hapana. Mwisho mwezi wa 12, ninakataa kuanza mwaka mpya na mateso, ninakataa kuanza mwaka mpya na kilio, ninakataa kuanza mwaka mpya na huzuni katika jina la Yesu Kristo. Ndugu msikilizaji, niendelee kukushauri tu, wewe andika message. Unataka Mungu akufanyie nini? Muda huu sitapokea simu kwanza, wewe endelea kuandika tu message. Ndugu msikilizaji, usipige simu, andika kwanza message. Unataka Mungu akufanyie nini? Najua una shida, kuna kidonda ndani ya moyo wako, uliumizwa sehemu, ndugu akakutenga, ukaonekana huna kibali, ukaonekana hufai. Wewe andika tu message, unataka Mungu akufanyie nini? Ninakuhakikishia ndugu msikilizaji, wakati wako wa ushindi umefika, wakati wako wa baraka umefika, wakati wako ni sasa, sio kesho, ni sasa. Mwezi wa 12 ndio mwezi wako wa ushindi katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba pia nisome neno la Mungu katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana 1 na ule mstari wa 9. Niende haraka haraka kidogo hapa. Ufunuo wa Yohana, niende haraka haraka kidogo. Anasema Ufunuo wa Yohana 1 na ule mstari wa 9. Anasema hivi: naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini utajiri. Kumbe Mungu anajua unayoyapitia leo. Yamkini unapita katika hali ya kutokuwa na afya, lakini Mungu anasema ndani yako unayo afya. Unapita katika hali ya kukataliwa, Mungu anasema unacho kibali.
Unapita katika hali ya kudharauliwa, Mungu anasema wewe unayo heshima. Unapita katika hali ya kukosa fedha, Mungu anasema unazo fedha nyingi katika jina la Yesu Kristo. Wewe unapita katika hali ya kukataliwa, Wenzako wanaolewa wa umri wadogo kuliko wewe wanaolewa, wewe bado unakaa. Sio mpango wa Mungu wewe uzeekee nyumbani kwenu. Sio mpango wa Mungu wewe uishie kuzalia nyumbani. Mpango wa Mungu uwe katika ndoa yako. Mpango wa Mungu uwe katika ndoa yako. Ndugu msikilizaji, usipige simu kwanza muda huu, naendelea kukutaka uandike message. Unataka Mungu akufanyie nini? Ninajua umechoshwa na aina ya maisha ambayo umeishi kwa muda mrefu, umechoshwa, kuna mahali umeumizwa, lakini namtaka Mungu akukumbuke. Mimi nakataa kuanza mwaka mpya na magonjwa, nakataa na ninakasirika kweli kwamba tuanze mwaka 2024 bado una madeni, mahangaiko, ndoa. Wapi? Mungu hajasema hivyo. Mungu anasema ninakuwazia mema, ninakuwazia mema, ninakupenda, wewe ni mwanangu, ninakuwazia mema. Sikiliza ndugu msikilizaji wa redio ya Dream FM, niseme tu kwamba ukisoma neno la Mungu katika kitabu cha Isaya 62 na ule mstari wa kwanza, kuna kauli Mungu alikuwa anaisema pale, anasema kwa ajili ya Sayuni sintanyamaza. Kwa ajili ya Sayuni sintanyamaza. Wewe unajiuliza Sayuni ni nani huyu? Huyu Sayuni anayezungumzwa hapa ni nani? Ndio wewe unayenisikiliza. Wewe ndio Sayuni. Na Mungu anasema kwa ajili yako hatonyamaza. Hatonyamaza upite kwenye madeni, yeye Mungu akawa amekaa kimya. Hatonyamaza upite kwenye magonjwa kila siku, yeye amekaa kimya. Hatonyamaza ukataliwe, yeye amekaa kimya. Hatonyamaza upite kwenye mateso, hawezi kunyamaza. Ananiambia kwamba kwa ajili yako sintanyamaza. Kwa mfano tu nikuulize ndugu msikilizaji, mfano wa kawaida tu, upo nyumbani kwako na mtoto wako mdogo, labda tuchukulie umri wa miaka 6 hivi 7, anacheza na wenzie, ukaona mtoto mwenzie amempiga kofi la kwanza, mzazi umekaa kimya, ampige tena, umekaa kimya, utaenda kuamua kwa nini unampiga mtoto wangu? Ndivyo na Mungu alivyo, anaamua kwenye maisha yako. Hawezi kukubali ukanyanyaswa muda wote. Mungu hawezi kukubali ukateswa muda wote. Mungu anakupenda na anakuwazia mema. Ndugu mtangazaji, ninaona kama dakika chache hizi, hebu tuache kidogo, kama dakika chache.
Ndiyo, mtumishi wa Mungu.
Naona wasikilizaji wanapiga sana simu, hebu tuwasikilize simu zao kama dakika chache. Ndiyo.
Sawa na msikilizaji, basi kwa muda huu na hata akitoka humu ndani mtumishi.